Na watani.
Pengine hapa GB, unaamini kwamba alichokuwa nakisema Mchome Mapovu, uongozi unatakiwa kubadilika, ni sawa kwake kusema?
E bwana, Mchome yuko sahihi, sema Mchome naye ana lawama zake. Simba hata ifanye vizuri, aji mbele akafanya nini? Akatoa shukrani na akatoa pongezi. Yeye ni mtu wa kukandia kandia, tunakuibeza nini? Kuibeza Simba. Na Mchome mara nyingi hawagusi viongozi, huwa anagusa wachezaji wa Simba wabovu, sijui nini, sijui kitu gani. Kwa hiyo ni mtu ambaye kama vile unakuta fana anatumika. Alafu message sasa, unaposend message usikae karibu na watu wa Yanga. Mechi zingi za Simba haji. Yeye anakuja mechi za nini? Za Yanga. Lakini mimi naongea hivi, naangalia uhalisia wa timu. Timu inapokuwa vizuri tunasifia uongozi, tunasifia na wachezaji. Lakini timu inapopotea inatakiwa tuiweke sawa ili timu irudi katika nini? Katika mizania. Lakini yeye huwa mara nyingi anakuwa na watu wa Yanga wale kina Godi Yanga nani nani ndio anakuwa nini? Anakuwa nao. Sasa ile ileti taswira nzuri, anaonekana kama anafanya nini? Anatumika. Kwa hiyo hata kama unatoa taswira iliyokuwa nzuri katika kuirekebisha timu, watu wakiangalia the way unavyo act, the way unavotoa hizo message zako zinakuwa haziendani na uhalisia wa nini wa kile unachoongea.
Lakini unamuona Benchika hali anayoipitia sasa hivi, anashindwa hata kunyanyuka kwenda kwenye vyumba vya kubadilishia nguo ama changing room. Baba wa watu, CV yake mnaishusha bwana.
Simba ilikuwa ni timu inayotengeneza CV, lakini kwa mwenendo tunaoenda nao Simba sasa hivi imebadilika, ni timu ambayo inashusha CV za makocha. Kuna makocha wengi hapa tuliwatengenezea CV. Kwa mfano unapozungumzia Patrick Aussems, sawa, hajawahi kwenda hata robo finali ya klabu bingwa, lakini Simba ndio timu ya kwanza kumtengenezea CV ya kwenda nini? Klabu bingwa. Umeelewa eh? Unakuja vile vile Darosa, kwa mara ya kwanza anakuja kutengenezewa CV na Simba. Unakuja Patrick Aussems ndio timu ya kwanza kufundisha ngazi ya vilabu. Yeye alikuwa anafundisha, alikuwa mwalimu msaidizi wa timu ya taifa nini ya Zambia mpaka anachukua AFCON, lakini anakuja Simba kwa mara ya kwanza anaingia group stage tena kwa kishindo, anatoka hapa anahitajika na FAR Rabat. Tunakuja tena Pablo, hajawahi kufundisha nini nchi ya Afrika, anatoka zake Spain, Real Madrid kama mwalimu msaidizi, anakuja kufundisha nini Simba. Sawa, anatengenezewa CV, anakwenda mpaka robo finali ya nini ya shirikisho, naye vile vile kashatafuta timu. Lakini umeelewa bwana, unakuja vile vile Darosa ni hivyo hivyo, lakini tunakuja kwa mwalimu nani? Mwalimu Steven, nani mwalimu nani? Mwalimu Mr. Robertinho. Robertinho naye kwa mara ya kwanza anatengenezwa CV na Simba ya kwenda robo finali klabu bingwa na kucheza na timu namba 2 barani Afrika. Umeelewa bwana? Na kuifunga hapa na kutoka nayo sare, tunaenda kwenye kanuni zinaamua za mikwaju ya nini? Ya penalti. Naye vile vile ametengenezwa CV. Ingawa mwisho tumekuja kumharibia CV mechi ya dabi, ndo kwa mara ya kwanza anafungwa nini? Anafungwa katika nini? Katika ligi. Umeelewa eh? Anakuja Benchika. Benchika alishawahi kukutana na National mara mbili. Ameshakutana na National akiwa na Raja Casablanca kwenye Super Cup, anamfunga National 2-1, anachukua kombe la Super Cup. Bingwa wa shirikisho na bingwa wa nini? Na bingwa wa klabu bingwa. Tunakuja vile vile anacheza tena na National msimu wa mwaka jana, anakuja kuifunga Yanga finali, anachukua kombe la shirikisho, anakutana na National wakiwa mabingwa klabu bingwa wakiwa na Kora, anakutana nao National, anafungwa 1-0. Benchika anachukua tena kombe la nini? Kombe la Super Cup. Kwa hiyo anakuja Simba anakutana na National, anapigwa nje ndani. Kwa hiyo maana yake Simba ndo tunamshushia CV nani? Benchika. Umeelewa? Kwa hiyo Simba tunamshushia CV Benchika. Yaani nafikia kipindi sasa uongozi kama haujajitathmini na kubadilika, tunaweza tukampoteza mwalimu. Anaweza akaondoka tu yeye mwenyewe akavunja mkataba akafanya nini? Akaondoka. Kwa hiyo hali anayoiona inaendelea nini? Simba wachezaji hawajitumi, wachezaji wanamwangusha. Ingawa Samu wao sijaelewa kwamba kikosi anapangiwa au vipi, kwa sababu alihitaji wachezaji wadogo wadogo kina Ladack Chasambi wale, kina Sebarua, ukienda yule mtoto Karabaka, kila wanapoingizwa wanapowatumia wanampa vitu. Lakini tunashangaa Miquissone hali yake sharudi, lakini unakuta anakaa anashindwa kumtumia. Mechi ile anani ya CRDB Confederation amemweka nini jukwani. Lakini jana umemwona kaingia, kitendo cha kuingia Miquissone timu ikawa imebadilika kule mbele, mashambulizi yakawa yanakwenda, alipiga mashine moja ile. Umeelewa? Yaani unaona kabisa hali ya kujituma nini ipo, lakini tunashangaa mwalimu hawatumii. Inaonekana kama kuna shinikizo kutoka kwa nani? Kwa viongozi. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa kwamba tunamshushia CV mwalimu. Yaani mwalimu haelewi afanye nini.
Turudi hapa sasa, mnataka mabadiliko. Mabadiliko mnayotaka nyinyi muyaweke wazi kutoka kwenye uongozi kwamba ubadilike katika utendaji wake wa kazi, ama upishe sasa waje watu wengine. Ni kipi ambacho mnakitaka sasa?
Bwana, watu walikabidhiwa. Sawa, walikabidhiwa timu ikiwa timu ina makombe mangapi? Manne ya ligi, ina makombe manne ya nini? Ya shiriki ya nani, ya FA. Umeelewa eh? Vile vile ina ngao nne. Ina historia yake nzuri. Umeelewa? Hatujawahi kupigwa mtani kwa kudhalilishwa.
Goli 5, lakini mwisho wa siku watu wanakabidhiwa timu, vikombe vyote vimefanya nini? Vimepotea, ngao zote zimefanya nini? Zimepotea. Hata historia zile kubwa za Simba zote zinavunjika. Kwa Mkapa hatoki mtu, kauli imepotea kwenye mikono ya watu. Mtani hajawahi kutufunga tangu mwaka 68 ndo katufunga goli 5, lakini tangu wakabidhiwe hawa uongozi ndo anakuja hapa mtani anatufunga goli 5. Matokeo yake tunawekewa mabango. Umeelewa bwana kwamba tumefungwa nini? Goli 5. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa kwamba huu uongozi umefeli. Yaani kikubwa tushaongea nao sana kwamba wajitathmini, wabadilike, lakini wameshindwa kufanya hivi. Kikubwa watu waachie timu tu.
Mwekezaji abaki.
Watu waachie timu. Mwekezaji abaki. Tuangalie kwanza uongozi ukishabadilika. Mwekezaji naye vile vile mpaka sasa hivi Simba uwekezaji kwanza bado ulikuwa hujakamilika. Umeelewa? Unatakiwa serikali waiachie timu nao vile vile uwekezaji ukamiliki. Sasa uwekezaji ukishakamilika ndo tumwangalie sasa Mo kwamba je, ataweka atatumia pesa kiasi gani katika kufanya sajili zake na kuiweka timu katika renki ya aina gani.
Kwa hiyo Mo abaki, wengine ndo waondoke.
Mo abaki, Mo ana tatizo gani? Hivyo unaweza ukamgaramia mwanamke kwa gharama kubwa, mwanamke mke wa mtu unaweza ukamgaramia? Au awala tu unaweza ukatoa hela chungu mzima ukamgaramia? Utatoa gharama kubwa kwa mkeo ambaye unajua huyu yuko nyumbani kwangu. Kama nikimnunulia kiwanja nimezaa naye, ulisi utakuwa ni wa watoto wangu. Lakini huwezi ukamgaramia mke wa mtu shehe, yani mke wa mtu afu mimi nimnunulie kiwanja, au mke wa mtu mimi nimpe mahitaji makubwa. Hapana.
Sasa semaji anasema kwamba kama una roho ngumu tarehe 20 nenda katika dimba la Benjamin Mkapa. Msemaji wenu anawataka wenye roho ngumu, pengine kinaenda kuwakuta kiama zaidi. Hii imeonekana kama msemaji mwenyewe kashindwa mapema katika mechi hiyo, anaamini kwamba watafungwa Simba Sports Club, ndio maana anawataka watu wenye roho ngumu ndio waende pale, matokeo yoyote wayapokee.
Anaposema roho ngumu hajamaanisha kwamba Simba anaenda kufungwa hiyo mechi. Yaani wenye roho ngumu kutokana na haya matokeo yanaendelea na hii trending ya Simba. Sawa, kutoka kwenye klabu bingwa tunakuja tunatolewa tena FA kwenye ligi tunasuluhu jana. Umeelewa eh? Yeye ndo anachukulia hivyo. Kwa hajachukulia kwamba tunaenda kufungwa ndo kwamba uwe na roho ngumu kwenda kuyapokea yale matokeo, hapana. Mechi ya dabi itabakia kwa nini? Kwa dabi. Na hata mimi nawashauri sawa watu wa Simba twende tukaisupport nini? Timu yetu. Tusije tukaenda tukafanya nini? Tukawacha wachezaji peke yake, sio twende tukaisupport timu. Ila tukishafungwa sasa ndio chochote, umeelewa bwana, kitakachotokea pale inatakiwa uongozi ushinikizwe pale pale, ufanye nini? Uiachie timu.
Msimamo hujabadilika.
Msimamo hujabadilika. Mimi msimamo wangu ule ule, viongozi wanatakiwa waiachie timu, wawaachie watu wengine wajaribu kufanya nini? Wajaribu bahati yao, wajaribu kuongoza. Hata na hii mashinikizo kama haya, hata Manchester waligoma, waliweka shinikizo, mechi ya dabi ikaahirishwa na Liverpool, wakiushinikiza uongozi wao ufanye nini? Uachie timu, mwekezaji auze nini? Auze hisa zake ili watu wengine waje waangalie, waendeleze timu upya.
Pengine wachezaji wa Simba baadhi wanacheza kama hawana, yani hawapo kwenye mchezo. Henock Inonga Baka unamuona kweli beki wa AFCON yule ambaye alikiwasha kweli akiwa na Kongo?
Mpira siku zote, mpira wa sasa unachezwa na commitment. Sawa, mchezaji lazima ajitoe, amwage jasho lake. Sawa, na commitment huwa inafanya nini? Huwa inatengenezwa. Sawa, huwa inatengenezwa na demand, inatengenezwa na posho posho hizi. Umeelewa bwana? Inatengenezwa na vitu vingi, hata uwepo wa uongozi jukwani unaweza ukatengeneza vile vile morali ya wachezaji waweze kujituma zaidi. Lakini kama hivi vitu vyote havipatikani, wewe unaona timu inaenda kucheza, Ahmed Ally peke yake ndo anakuwa yuko nini, yuko jukwani, viongozi wote hawapo. Jana ndo ameona aibu baada ya kuongea sana sisi, ndo akampeleka nani? Wakampeleka CEO, ndo CEO pale alifanya nini? Alikuwepo. Lakini mwisho wa siku wachezaji wa Simba wajitumi. Yaani hiyo kwa wazi. Mimi siamini kwamba kikosi cha Simba eti wachezaji viwango vimeshuka, hakuna. Kikubwa ni commitment tu. Umeelewa eh? Na wachezaji wa Simba wana viwango vya hali ya juu isipokuwa commitment. Swala la kujituma ndio linakosekana ndani ya nini? Ndani ya Simba. Wachezaji morali yao imefanya nini? Imedrop, imeshuka. Kwa sababu kikosi hichi hichi si ndio kilicheza na National Al Ahly kwenye African Football League. Si hawa hawa 2-2 1-1 kule. Umeelewa? Sasa msimu imepita miezi mingapi unataka kuniambia hao wachezaji mpaka washuke kiwango cha namna hiyo? Wachezaji ni hawa hawa. Baleke na Fili, kwani walifunga magoli? Aliyefunga magoli alikuwa ni Kanuti, alikuwa nani na Kibu Dennis. Na assist imetoka kwa Chama, imetoka kwa Saido. Wachezaji wote si wapo, si walikuwepo jana. Umeelewa? Ingawa Baleke kuna kazi alikuwa anafanya nini? Anazifanya, lakini kikubwa morali ya timu nzima imeshuka. Hata safu ya ushambuliaji nani ya ukabaji sasa hivi unamwona Inonga. Inonga yule wa AFCON sio huyu. Inonga anaocheza nani timu yake ya nini ya Congo DRC. Sio Inonga anayekuja kucheza Simba kwa sasa. Yaani Inonga umeona, Inonga alikuwa anahamasisha wenzie.
Umeelewa? Lakini Inonga sasa hivi hivyo vitu huwezi ukafanya nini? Ukavipata. Hicho kikubwa mimi ndo ninachokiona kwamba commitment kwa wachezaji sawa iko chini na imefanya nini, imeshuka. Na kama tutaenda na morali hii tarehe 20 kinaweza kikatukuta kikubwa zaidi ya kile kilichotukuta siku ile.
Simba Sports Club wana kitu kinaitwa agenda setting. Kwenye uchaguzi wa kufanya nani na nani aje Simba, kwa maana wewe kiongozi wa Simba, nadhani ni mwaka 2021 walimleta Cesar Lobi Manzoki kama miongoni mwa watu wanaotakiwa kuwepo pale, lakini hawakumsajili. Raundi hii pia wakiwa Misri wanamleta Fiston Mayele kama mchezaji ambaye pengine anaweza kuwapa hamasa wachezaji wa Simba kwenda kuwafunga Ahly kwao. Hii ajenda ya kuletaleta wachezaji ambao pengine hawana msaada na Simba Sports Club katika kipindi hicho wanachokipitia, kwako kama shabiki wa Simba, jambo hili limekaa
Kwanza wewe ulishawahi kuona uongozi uliopita ulioshawahi kufanya vitu kama hivi?
kwa Babla maana yake?
Uongozi wa Babla, Mo mwenyewe wakati huko pale kama mwenyekiti wa nini? Wa bodi, mwenyekiti huko Kaduguda, hata Mkwabi, umeelewa? Ushawahi kuona kitu kama hichi kishawahi kujitokeza? Ushawahi kukiona? Kwa nini kijitokeze kwa hawa viongozi? Na maana hawa ni watu wa propaganda. Kwa ile propaganda ya Manzuki walijua kabisa Simba hapa ishapotea. Umeelewa? Simba hapa ishafanya nini? Nishapoteza mvuto. Kwa hiyo ili wanichague, ngoja niwalete Manzuki. Wakamleta Manzuki kwenye uchaguzi. Akaja akaongea vya kuongea, sisi tukajua akichaguliwa atatuletea Manzuki. Mwisho wa siku Manzuki hakuna. Na juzi hapa tumefungwa na National Al Ahly. Washaona kabisa timu ishafanya nini? Ishapoteza mechi hapa nyumbani. Sawa, tushavunja rekodi ya Simba. Maana hao viongozi ndio wamesababisha kuvunja rekodi zetu zote. Umeelewa? Kwa Mkapa atoki mtu amevunja hao hao. National hajawahi kupata matokeo nchi hii. Lakini amekuja kuanza kupata matokeo hata sare ile amekuja kupata kwenye mikono ya hawa viongozi. Kwa hiyo akaona kwamba ili tuwarudishe hawa mchezoni, tuwapelekee nani? Tuwapelekee nani? Tuwapelekee Fiston Kalala Mayele. Na Mayele kwa kawaida si alikuwa Yanga. Sasa mchezaji wa Yanga kweli unampeleka kwenye kambi ya Simba hata kama amehama timu nyingine? Ni vitu ambavyo haviwezekani. Huwezi ukakuta hata siku moja mchezaji aliyekuwa Simba, yani amesajiliwa nchi nyingine, alafu eti achukuliwe aende kwenye kambi ya Yanga. Hiyo kwa Yanga huwezi kufanya nini? Ukaiona. Yani hawa viongozi wetu wanatakiwa, hata kama umeshindwa yani kuwa mbunifu wewe, hebu jaribu kujifunza hata kwa upande wa Yanga. Yanga wana vitu vingi sana ambavyo unaona kabisa. Mfano kama zile siku zinazofanya nini? Angalia Yanga wanavyotengeneza morale. Pacome Day, mara simu Mudathir Day, mara leo siku ya kupiga simu, mara leo watu watie bleach, mara sijui nini, mara vile vitu vinaleta morale kwa wachezaji, wanaona kabisa kwamba wao wanafanya nini? Viongozi wetu wanafanya nini? Wanatujali na mashabiki wanaitikia. Unapomwona pa mtu mshabiki amepaka nini Pacome anaangalia jukwaa zima lile, watu wamepaka nini bleach, mpaka baadhi ya wachezaji wenzie wamepaka bleach. Kwa hiyo yeye anaona kabisa sasa kwamba hapa mimi nina nini? Nina deni kutoka kwani kwa mashabiki. Ngoja niwaonyeshe kwamba hii siku niliopewa niitumikieje. Umeelewa? Mudathir Day, umemwona Mudathir alivyomwaga jasho. Umeelewa bwana? Mechi na Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo unaona kabisa yani jinsi gani sawa hizi nani zao zinakuwa zinafanya wanazozianzisha zinafanya nini? Zinawalipa. Lakini mwisho wa siku sisi viongozi wetu wako kimya tu, yani wamefanya wamekaa. Umeelewa? Lakini Manara kipindi kile alikuwa anaanzisha vitu vingi. Umeelewa bwana? Misemo ile mingi, Simba duo dai wo inda sijui nini. Vitu vile vinafanya nini? Vinaleta hamasa kwa mashabiki pamoja na nini? Pamoja na wachezaji wenyewe. Kwa hiyo yani kikubwa ndio hicho, morali ya Simba imefanya nini? Imeshuka na kutokana na nini? Na viongozi wenyewe. Kwa hiyo viongozi unakuta yani ile morali, yani kutengeneza morali kwa wachezaji imeshindikana. Kwa sababu mchezaji anapoangalia jukwani anaona mwenyekiti wake yuko pale. Anaangalia pale rais wake yuko pale. Yaani lazima timu ishapotea, akiangalia jukwani viongozi wamejaa, anaona hao ndo wanaonilipa mimi nini? Mshahara. Kwa hiyo mchezaji hawezi akakubali. Na ndio maana Yanga ukiwafunga, yani mpaka ishe ndio unasema hapa imefanya nini? Imeisha, kwa sababu wachezaji wanajituma 90%. Yaani akifungwa unaona kafungwa kihalali. Umeelewa? Watu wamemwaga nini? Wamemwaga jasho lao.
Tumeona sasa Saido jana alikuwa anamueleza mwalimu Benchikha ni namna gani wafanye pengine wapate matokeo. Prediction yako kwa sasa, najua hamwezi kusajili tena mpaka msimu utamatiki. Prediction yako kwa Simba hii sasa katika msimamo wa NBC Premier League huko watatu, mtatoboa kweli katika nafasi ya pili, pengine na ubingwa?
Saido mwalimu anamtumia kama mkalimani kwa sababu ya Kifaransa, anapoeleza wachezaji wengine ambao hawajui Kiingereza wala kinini wala Kifaransa. Lakini swala la kutoboa, tungoje ligi sinaendelea. Kwa sababu mimi nishaongea sana jamani, timu inaingia shimoni, lakini wenzangu wananirudia. Umeelewa? Wengine wanapelekea mpaka kutoa clip kabisa.